Ni jambo la kumshukuru Mungu tunakutana tena katika hatua nyingine ya simulizi, simulizi ambayo imebeba maono. Ni simulizi ya ndugu yetu anaitwa Chaula, na hii ikiwa ni sehemu ya 7. Nakumbuka tuliishia eneo ambalo Chaula ameshatoka sasa eneo la kule kuzimu, amerudishwa duniani. Lakini kesho yake akiwa amepumzika alijikuta anachukuliwa tena, kaenda kutupwa katika bonde, bonde ambalo alilipenda hata yeye mwenyewe. Lilikuwa ni zuri, linavutia. Aliitwa na malaika wawili wakimwambia awafuate. Alianza kuwafuata, lakini kule walipokuwa wanaelekea palikuwa kuna mwanga ambao aliuona na kusema kwamba ni mzuri. Sasa ni wapi huko ndiko wanakoelekea? Kuna nini? Sehemu ya 7 hii hapa. Usiache kusubscribe, kutoa comment pamoja na kulike. Shiriki pamoja nasi katika kusambaza ujumbe huu ili uweze kuwafikia wengi. Karibu. Unajua, Chaula anasema ni mwanga ambao ni wa pekee. Basi nikaona niombe kuuliza. Nikasema tunapokwenda kuna mwanga, ni kitu gani kinasababisha ule mwanga utokee? Akaniambia malaika mmoja wapo, unakotokea ule mwanga unatoka kwenye mji wa Yerusalemu, watakapokwenda kupumzika watakatifu baada ya taabu nyingi duniani. Niliposikia hivyo moyoni mwangu nikajenga ajenda. Nikikuta nimeingia tu sitakubali kurudi. Nitakaa umo umo, siwezi kukubali kurudi. Lakini ilikuwa ni mawazo ya kibinadamu, maana kwenda kwangu hakukuwa ni kwa sababu nimemaliza kazi, ila ni kwa sababu nilikuwa ninapewa kazi. Nilikuwa napewa kazi ya kuzungumza na wewe. Ndio. Huyu ni ndugu yetu anaitwa Chaula. Chaula anasema tulipokuwa tunaendelea kutembea kufika mbele, nikakuta lango moja. Lile lango ni lango la ajabu. Lile lango mwanzo wake na mwisho wake hauoni, ila unaweza unaona ni lango limekwenda juu, limeishia wapi huwezi kuona. Na lile lango ni lango ambalo halijatengenezwa kwa mbao wala kwa vyuma. Kitu kilichotengeneza lile lango limetengenezwa kwa vito vya thamani peke yake. Ndio, ni vito vya thamani peke yake. Na vile vito vya thamani vilikuwa vikibadilika kila aina za rangi. Unajua, nikakumbuka yule mwimbaji wa tenzi aliyesema liko lango moja wazi. Lile lango lilikuwa ni lango zuri ajabu, linabadilika rangi nyekundu, nyeupe, rangi nyingine duniani hapa hazipo, lakini kule zikawa zinabadilika kwenye lile lango. Tukawa tumesogea, malaika wakiwa wamenitangulia. Tuliposogea lango likajifungua kidogo. Lilipojifungua lile lango, ndani ya ule mlango pembeni nilikuta kuna mtu amekaa. Yule mtu alikuwa amekaa kwenye kiti. Ni mtu mzuri ajabu, anavutia. Amevaa vazi lake refu jeupe mpaka miguuni, linang'aa, hakuna dobi awezaye kulifua chini ya jua likafanana vile. Amebana nywele zake na banio jekundu, macho yake yanapendeza, anaonyesha sura ya tabasamu nzuri. Nilipomtazama, kile kiti alichokuwa amekalia nacho kilikuwa kinabadili aina ya rangi Kila aina za rangi kama lile lango linavyobadilika. Na kile kiti kilikuwa na vitairi pembeni. I mean, chini yake. Yes, vitairi chini yake kama hivi viti vya kusukuma vyenye matairi. Unaweza ukakisukuma. Vazi lake kwa mbele lilikuwa limefunika, alafu nyuma ndiko nikoweza kuona nilipoweza kuona vile vitairi kwa nyuma. Yule mtu alikuwa ni mzuri mno. Tulikuwa tukisogea, akatabasamu. Ile tabasamu lake lilinifanya nicheke. Nilifurahi. Tabasamu nzuri, nikacheka nikajisahau kwamba nipo eneo gani. Baada ya kusogea, akaanza kuongea na hawa malaika lugha nisiyoifahamu. Aliongea nao kwa muda mrefu, lugha ambayo mimi nilikuwa sijui, lakini nilijua kwamba hapa wanaongea. Walipoendelea kuongea, nilibaki kutazama majengo ya ule mji. Nilibaki kutazama eneo lile na namna lilivyo. Nilibaki kuangalia hali ya hewa ya eneo lile, majengo yaliyotengenezwa. Nikagundua ya kwamba ndio maana shetani anafanya vita usiku na mchana kuhakikisha kwamba wateule wasifike hapa. Kwa sababu Biblia inasema shetani alikuwa ni malaika. Uzuri wa mbingu anaujua na raha ya mbingu anaijua. Sasa alichokikosa yeye anataka mimi na wewe tukikose. Asante Yesu kwa kifo cha msalabani kwamba tutaingia kwa jina la Yesu, tutaingia. Akatae asikatae, huyu shetani hana namna ya kufanya, lazima tutaingia kwa jina la Yesu. Kuna lugha moja ninaipenda, watoto wa sasa hivi wanasema piga ua garagaza. Mbinguni lazima nikafike kwa jina la Bwana Yesu. Nikagundua shetani kwamba ndiyo maana anafoka. Mtu akijaribu kuokoka anakutana na majaribu ya hapa na pale ili amwache Yesu. Nataka nikwambie, nawaambia rafiki zangu, kanisa la Mungu, hata majaribu yakija, hebu songa mbele, usikate tamaa. Liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini kule tunakuelekea. Na Ibilisi amegundua hicho alichokikosa yeye, anataka na sisi tukikose. Yesu ametufungulia hilo fumbo kwa kifo chake msalabani, ametufumbulia hilo fumbo. Lazima tukaingie patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Haya ni maneno ya ndugu yetu anaitwa Chaula. Chaula anasema, nikagundua kwa nini Ibilisi anapigana na wokovu. Yuko tayari kupoteza watu wengi ili asababishe wokovu hauendelei. Anakamata vijana washindwe kuokoka. Wanasema wokovu ni kazi ngumu, hatuwezi. Ni kwa sababu ya kazi ya shetani. Nikatazama yale majengo yameinuka. Ukitazama jengo hili ni dhahabu tupu, kuanzia chini mpaka juu. Ukitazama jengo jingine ni vitu vya thamani tu. Mimi sio mtaalamu wa madini. Angelikuwa ni mtaalamu wa madini, naamini yawezekana angelijua ni vitu gani vilivyotengenezwa, vilivyotumika kutengeneza. Hakuna jengo lolote ambalo limejengwa kwa mbao. Hakuna bati, hakuna chuma. Jengo lolote ukiona limeinuka ni vitu vya thamani vimeinuliwa pale. Unajua Biblia inasema tutakapofika mbinguni tutayaona mambo ambayo tangu kuzaliwa jicho lako halikuwahi kuona, tangu kuzaliwa sikio lako halijawahi kusikia, mambo ambayo Bwana amewaandalia wampendao. Kaza mwendo, tunajua yule tuliyemwamini. Kaza mwendo, tunamjua tuliyemwamini. Yale majengo yalikuwa ni mazuri mno. Alipomaliza kuongea akainuka, akatupa mkono kama ishara ya kutusalimia. Alipotupa mkono kama ishara ya kutusalimia, akaenda mbele. Ninaposema akaenda mbele, alikwenda kufungua eneo jingine. Usifikiri alitoka mlango huu akafungua hapo mbele.
Ni eneo refu, ni mbali, lakini kule na mimi siku hiyo Mungu alinionyesha kutembea kama malaika. Nilionja kutembea kama malaika wanavyotembea. Nilikuwa sitembei kwa hatua hizi, na mimi nilionja onja namna ya kutembea kama malaika wanavyotembea. Unaposikia mbingu, mbingu ni kubwa. Mbingu ni kubwa. Akatoka akaenda kufungua mlango mwingine. Alipofungua ule mlango nao una hali ile ile ya kubadili rangi, lakini lile lango la ndani ambalo alikwenda kufungua lilikuwa limepungua kidogo ukubwa. Unaweza ukaona mwanzo wake na mwisho wake, tofauti kidogo na lile la nje. Alipofungua mlango, yeye akarudi akakaa kwenye kiti chake. Alipokuwa anarudi, sisi tukaendelea. Akaingia malaika wa kwanza kwenye lile lango, akaingia malaika wa pili, nikafuata. Nilipokanyaga tu ardhi ile, eneo lile, kuangalia kilichomo ndani, akili zangu zilinyamaza kwa muda. Ufahamu wangu ulikamatwa kwa muda. Nilipotazama namna mbingu ni jinsi ilivyo humo ndani, namna Mungu anavyotuheshimu, namna Mungu anavyotupenda. Watakaofanikiwa kuipenya ile mbingu, Mungu atukumbuke. Jengo lilikuwa ni jengo kubwa ajabu. Mapana yake na marefu yake yako sawa. Ni jengo lililopanda juu hujapata ona. Ukitazama sakafu yake, sakafu yake, sakafu yake. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Sijajua yale madini ni madini ya namna gani. Sakafu yake inang'aa kupita vioo vya duniani, kupita kioo unachojiangalia duniani. Sakafu inang'aa, kuta zake zinang'aa kupita vioo vya duniani, barabara zinang'aa kupita vioo vya duniani. Lile jengo sakafu yake ni madini, kuta zake ni madini, madini yanang'aa kupita vioo vya duniani. Nilipokuwa nikitazama lile jengo, nikakuta madini ya ule mji, hakuna mtu hata mmoja. Nikaangalia mle ndani, hakuna mtu hata mmoja, ila nilikuta viti vimepangwa. Viti ni vingi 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 ajabu. Hata ukihesabu kwa hesabu za dunia zitakwisha. Hesabu yako ya kidunia utahesabu 1, 2, 3 mpaka namba za dunia zitaisha. Viti bado vipo. Viti ni vingi, vimepangwa safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu. Sio kwamba vimepangwa kimoja cha pili, yani eneo hili limepangwa viti vingi, alafu panapita mstari. Yani napo unakuta mstari huu pamepangwa viti kama unavyoona tunapanga kanisani. Eneo hili pamepangwa viti, alafu hapa katikati kuna njia. Kuna pangwa tena viti vingine, alafu hapa katikati kuna njia. Unakuta viti vimepangwa mstari mmoja kurudi nyuma, inaachwa njia. Vinapangwa kiti cha pili, vinaendelea kwenda kule nyuma. Vinapangwa viti namna hiyo. Kwa hiyo hata huko vimepangwa viti vingi, unapita mstari, yani kama njia ya kupita. Vile viti vyote vilikuwa vinabadili aina za rangi. Haya yalikuwa ni maneno ya ndugu yetu anaitwa Chaura. Hii ilikuwa ni sehemu ya 7. Tukutane kwenye sehemu ya 8 tujue ni nini kitakachoendelea baada ya kufika eneo hili. Mimi ninaitwa Genius Amon. Usiache kusubscribe katika YouTube ili kuendelea kupata miendelezo mingi zaidi. Bye bye.